Siku moja tu baada ya matokeo ya chembechembe za DNA kwa pacha Sharon Mitekwa na Melon Lutenyo kubaini kwamba pacha hao walitenganishwa wakati wa kuzaliwa, familia sasa inapanga kuandaa tambiko kuwaunganisha pacha hao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Ben Kirui.
Kutangazwa kwa matokeo ya chembechembe za msimbojeni za pacha wanaofanana shilingi kwa ya pili Sharon na Melon huenda kulitatua kitendawili cha miezi kadhaa kuhusu pacha hao waliotenganishwa wakati wa kuzaliwa katika hospitali ya Kakamega miaka 19 iliyopita. Lakini sasa imefungua kurasa mpya katika maisha ya familia zote mbili, huku wasiwasi ukianza kuwaingia jamaa, marafiki na hata majirani ambao wameishi kwa takriban miongo miwili na dada wawili wasio halisi Melon na Mavis.
Nimekaa hapa na Mavis, tumezoeana kama sister na brother. Inakuja tena inasemekana si dada yangu. Tukae pamoja, haitakuwa na shida. Tuzoee familia ikuwe pamoja, tuishi pale pamoja, hivyo itakuwa better than watu separate.
Na Melon ambayo tulikuwa tumeishi na hawa wangeendelea kuishi hivyo. Halafu ule mwenye alikuwa ameishi huko na amezaliwa huko, amezoea maisha huko, wangekaa hivyo, though wanajua ule ni wa nani na ule ni wa nani, hawa wangeendelea kuishi na maisha hivyo.
Amezoea maisha huko.
Hata wakati ambapo familia za watatu hao zinajiandaa kuchukua mkondo wa sheria kuishtaki hospitali ya Kakamega, jamaa za familia ya pacha Melon na Sharon wamedokeza kuandaa tambiko za kumjumuisha Sharon ambaye amekuwa akiishi Nairobi na Angeline Onyango katika familia yao.
Alikuwa amezoeana na Melon na huyo Imbaya. Sasa Sharon na mawajoin. Sasa nawatambua kama wajukuu watatu.
Vilevile, jamaa wanaamini kuwa Rosemary alijifungua watoto watatu, wakitaka hospitali wasaidie kutegua kitendawili cha pacha watatu. Kwa sasa, familia za pacha Sharon na Melon pamoja na familia ya Mavis Wangali jijini Nairobi wakisubiri kufanya maamuzi kuhusu mustakabali wa mabinti hao watatu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.